Kamata, shika ndani, shika.
Waziri Aweso amefikia uamuzi huo mara baada ya mbunge wa Kondoa Vijijini ambaye pia ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, Dr. Ashatu Kijaji kulalamikia utendaji kazi usioridhisha wa wakala wa usambazaji wa maji, usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika eneo hilo na kusababisha wananchi kukosa maji safi na salama ya kutumia, hali iliyosababisha kuongezeka kwa magonjwa ya kuambukiza sambamba na kumsimamisha kazi mhandisi huyo.
Nimefuatilia, naambiwa kwamba mabomba yaliyowekwa hayakubadilishwa yote, mengine ni ya zamani, sasa hayafanyi kazi tena. Mheshimiwa Waziri, hii inaumiza kwenye masikio ya Watanzania, inaumiza sana. Leo hii pale Makirinya tunanunua ndoo moja zaidi ya 1500 mpaka 5000.
Hatuwezi kucheka na mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuumiza watoto, hatuwezi kukubali. Hizi ni fedha za serikali kwa ajili ya kuwasaidia watu. Inakuwaje mradi wa milioni 913 unasema vitongoji viwili vingine unaviacha? Ina maana mradi hauendelee?
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Aweso na Dr. Kijaji wamewaonya wananchi kuacha kuchanganya siasa na vitu vya maendeleo vinavyofanywa na serikali.
Nitaumia mno, nitasikitika mno, kwa sababu tumepeleka baadhi ya visima hivi kwenye vijiji kwa kujua Changana pale Thawi tunakwenda kupata maji kutoka kwenye wizara yako. Kama itachukua tena miaka miwili, basi tutakuwa tumewaumiza watoto wa shule hizi mbili.
Wanasema huyu mwenzetu, haiwezekani. Leo watu wanatoka Kitambi, watu wanateseka, watu wanatoka Vialaza, wakina mama wa Kisesa wameshindwa kupaka hata interface, maji hakuna. Wewe unasema unaona haya. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama noma na iwe noma.
Mbali na mbunge huyo kulalamikia utendaji kazi wa mamlaka hiyo, baadhi ya wanafunzi nao walifikisha kilio chao kwa serikali kwa kukosa maji safi na salama, ambapo watoto wa kike ndio waathirika wakubwa wa tatizo hilo.
Kufanikisha upatikanaji wa mradi huu ambao unategua kitendawili cha muda mrefu cha tatizo la maji.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.